Nafasi ya nne bana ni Winafia Demu ya kwao. Of course ni collab ya King Shango akiwa na Mr. Kamanzi. E bana, nafasi ya tatu ni bidada bana, naimba sana. Mwanadada huyu hapa. Ameniwahi, right? Nafasi ya tatu Mwasiti baby. Mwasiti akiwa na Dogo Janja. Ameniwahi na
Kilikuingia, unaweza ukajaji
ameniwahi bana.
kauti akaku.
Yes, sir. We bonge la kolabo Mary Jane Kabaka Pyramid na Black Mai.
Yeah.
Winafia Dem remix. Nafasi ya tatu ni Mwasiti na Dogo Janja, Ameniwahi. Nafasi ya pili ni Anton B, My Day Will Come. Nafasi ya kwanza number 1 ni Kabaka Pyramid akiwa na Black Mai, Mary Jane. Sasa niko na John Reggae kwenye vibes kutoka pande za Bwaga Moyo.
Yeah. Yeah.
Bwaga Moyo, Bwaga Moyo. Joe, umeniambia leo na ngoma mpya tuna introduce kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah. Yeah.
New vibe, fresh kabisa kutoka booth.
New vibe.
Kwanza niambie vibe ya Bagamoyo ipoje kwenye muziki wa reggae?
Ah, bwana, vibe kwenye mziki wa reggae Bagamoyo.
Yeah.
Ah, iko poa, iko poa sana.
Iko moto, right?
Iko moto, iko moto yani. Na wasanii wa reggae tupo.
Okay.
Yeah.
Naomba niambie kwa nini uliamua kujiita John Reggae. John Reggae. Hem, niambie hapo pamekaje?
Yeah. Yeah. Ah, mara kwanza kabisa kipindi naanza mziki, nilikuwa najiita John wa Bagamoyo.
Yeah. Okay. Stick up kwenye mic nikusikie poa.
Yeah.
John wa Bagamoyo.
Yeah.
Okay.
Nilianza kujiita John wa Bagamoyo, yeah, lakini kuna mtu mwingine pia naweza kumsikia naye akawa anajiita jina hilo hilo, lakini alikuwa anafanya tasnia nyingine.
Mwana mwingine.
Yeah, alikuwa anafanya tasnia ya maigizo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ikabidi mimi nikamfuata yule mtu, nikamwambia bwana niachie hilo jina. Ya akasema ese, mimi siwezi kukuachia, labda ujiite hilo jina lako afu niweke reggae.
Bana.
Umeona? So ndo vitu kama hivyo ndo kama kujiita hivyo yani John Reggae.
Bana.
Ikabidi nimwachie jina lake hilo John wa nani wa Bagamoyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa tulibadilishana, yeye ajiita John wa Bagamoyo, mimi najiita John Reggae.
Okay.
Yeah.
Wow, super super Joe. Joe, nje ya muziki unafanya vitu gani pia?
Ya nje ya muziki na ni architecture, ni mtu wa kudesign majengo.
Oh, super.
Yeah. Kwa hiyo kama mtu unahitaji kama wewe 4D unahitaji kujenga nyumba yako, basi unaweza
Super, super kabisa. Bana, mchoro fulani hivi ikae sawa.
masuala ya design hayo.
Okay. Ukitaka kukuhitaji kwanza kwenye michongo na kupataje? Maana huu ni mchongo muhimu sana mwanangu. Inabidi tuishi nao vizuri.
Yeah. Mchongo kama huu unatumia na kwenye asilimia kubwa unatumia kwa njia ya simu, labda mtu kunipigia
Okay. Super, super.
njia ya simu. Ya hata vile vile pia huwa natumia kwenye social ambayo natumia na page ambayo natumia
Emo Nation.
Social media, right?
ya masuala ya hayo hayo ya design, masuala ya ujenzi na nini.
Yeah, you know.
Ambayo ni yenyewe inaitwa Johnny's Professional Builders.
Emo Nation.
Okay.
Kwa hiyo ukisearch pale utaona na kazi zenyewe, na namba za simu zipo pale, so unaweza ukatafuta kama ni email tukawasiliana zaidi.
Yeah. Hii tulisomea wapi mwanangu?
Hii kitu nilisomea VETA, Mwanza.
Okay. Okay.
Yeah, National pale.
Na nafahamu pia ulisoma pale chuo cha Bagamoyo. Hem, tuambie pia kuhusu masomo yako pale Bagamoyo yalikuwa vipi katika engo ya muziki ama katika
Yeah. Engo ya muziki ilikuwa poa sana, ilikuwa poa sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kitu au nasomea kitu ambacho ninachokipenda kutoka katika nafsi yangu. Yeah.
Okay.
Pia pale sound engineering nimepiga hiyo.
Kwa hiyo pia unaweza kuproduce music.
Yeah.
Okay. Umefikiria pia kufungua studio pengine kuongeza?
Studio nimefikiria kitu kama hicho lakini studio inahitaji kidogo mtaji nasema.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow, super. Leo John Reggae umekuja na vibe ya aina gani?
Yeah.
Ni reggae, ni dancehall ama ni afro fusion ama ikoje?
Ile ni sweet reggae.
Sweet.
Yeah, sweet ambayo ni inaenda kwa Jina la My Dream.
My Dream.
Yeah.
Ndoto yako ni kuwa nani? Unajua mwenyewe.
Yeah, of course.
Basi fanya kama hivyo, umeintroduce ngoma kwa wana pia waweze kuisikiliza. Tuambie producer ni nani, afu tuiondoshe kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah, producer nimefanya Excellent Record wa studio ipo pale Bagamoyo. Chini ya producer ambaye anaitwa Onyobwa Sound. Yeah.
Anaitwa nani?
Onyobwa Sound.
Jamaa kwa Unyobwa.
Yeah.
Okay, Unyobwa. Ngoma inaitwa My Dream ya kwake John Reggae.
Oh, you are my dream. You are my dream. You are my perfect. You are my everything. You are my dream. You are my perfect. You are my everything. Oh, you are my dream. You are my perfect. You are my everything. Why this shit's got me crazy, baby? Ulisema unapenda kuniona every day, wala huwezi kwenda mbali kuniacha niishi mwenyewe. I don't know to tell you, don't see my friend. No, baby. Sometimes I feel to be with you nearby my side all night. Everyone need love, find love, find love, find love. You are my dream, you are my perfect, you are my everything. You are my dream, you are my perfect, you are my everything. Oh, you are my dream, you are my perfect, you are my.
Ah, bana, Joe, naumia kile ifikapo usiku.
Yeah.
Kwa nini mwanangu?
Ah,
Ilikuwa namwimbia mtoto fulani hivi ama ni vibe tu?
ni vibe tu, sijamwimbia mtu, ila ni vibe tu na nini, kwa sababu unajua mahusiano yanaumiza sana.
Okay. Na sure pia kuna watu ambao hii ngoma wakisikia itakuwa ni wanawatumia wapenzi wao kama kufarijiana pia.
Yeah. Yeah, of course.
Okay. Niambie pia kuhusu management kwenye muziki wako, kwenye career yako ya music.
Yeah, career yangu ya music kwa sasa bado sina management.
Okay.
Yeah, na sasa ni solo artist lakini bado sina management yoyote. Kwa hiyo sina support ya kuweza kufanya, yani yeah, nahitaji support kuweza kufanya kwa ukubwa zaidi.
Unahitaji support. Yeah.
Na kama labda kuna mtu anaweza akajitokeza kama manager akapata management ambayo ya kuweza kufanya naye kazi, basi nipo tayari namkaribisha wakati wowote, anaweza kani.
Yeah. Yes, I. Okay. Pengine kuna vigezo na masharti ya kuzingatia ili kufanya kazi na John Reggae.
Ya masharti yapo na vigezo vipo endapo tutakuwa tumekaa tumekubaliana, lakini sio masharti makubwa sana.
Okay. Super, super.
Yeah.
Sio makubwa by the way.
Sio makubwa.
Tuambie pia kuhusu performance kwenye matamasha ambayo umesha perform, ambayo unayakumbuka ya hivi karibuni.
Ya matamasha ya hivi karibuni nimeshafanya. Ya nishafanya.
Tuambie mwanetu.
Ya kuna lile la linalofanyika kila mwaka TASUBA pale.
Yeah.
Ya nimefanya la mwaka juzi, la mwaka jana sikuweza kufanya kwa sababu watu walikuwa wageni, walikuwa ni wengi pia, wasanii kutoka mbalimbali.
Yeah.
Kutokana na nafasi ile sikuweza kufanya.
Yeah. Sure.
Ila zipo sehemu nyingine mbalimbali nimeshafanya.
Okay. Okay, super, super, super kabisa. Joe na King Jhikoman mliwahi kukutana, nimeona juzi kati mmeposti picha mkiwa mko studio ama mko location?
Yeah, ile ilikuwa studio, ile ilikuwa ni studio kwake pale ndo alikuwa anaandaa mazingira
Okay, kwa hiyo kuna joint inakuja kati yenu, ni collab.
ya nilishawahi kumwambia hicho kitu na yeye hakuweza kunipinga.
Okay.
Yeah, aliniambia tu utakapokuwa tayari wakati wote basi utaniona.
Hakukunja.
Ya kukunja. Alafu ni mtu ambaye Yuko social sana.
Okay, super, super.
Napenda sana niwe kama yeye.
Okay, super. E bana Jhikoman, John Reggae anakuzimia sana kwenye muziki wa reggae. Kwa hiyo ni kijana wako pia. Tumpe support mshikaji wetu bana kwenye music hapa nchini Tanzania na sehemu zingine pia. Joe, kwa sasa hivi hauna management. Mtu akitaka kukupa, labda mtu ana show yake anataka kukuinvite to perform.
Yes.
Kiwango ni kiasi gani au ni siri?
Kiwango siwezi kuweka maximum ya ile pale kwa sababu ni siri kwanza.
Yeah.
Naweza kusema kwanza ni siri ya watu wawili ya.
Okay. Ya watu wawili. Sema Joe.
Lakini ya watu wawili sio.
Sema siri ni ya mtu mmoja, ishakuwa wawili tena. Wanapenyeza huku na kule, zinasambaa, alafu si unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Lakini atakapokuja tukakaa chini, ya fresh tunafanya. Kwa sababu ndio sehemu ya support.
Okay, super. Super, super, super. Msanii ambaye unawish kufanya naye pia collab apart from Jhikoman hapa Tanzania na nje ya mipaka pia ya taifa letu?
Ya kwa wasanii kwa hapa kwanza nataka nianze na wewe bado. Sio vibe.
Sema huyu Joe bana, mimi tunaongea kule Bagamoyo, tunaongea ni skati.
Yeah, sure, lakini ibidi niweke watu wajue kabisa.
Okay bana, official si ndio?
Yeah, afu
Haya, msanii wa kike pia.
msanii wa kike yupo. Yupo, lakini naomba nifanye siri mpaka pale nitakapokuwa nimefanya ngoma tayari, nitakuja usiku kuja kuitambulisha tena kwenye Vibe Show.
Yeah. Yeah.
Then tutafanya kila kitu kiwe wazi.
Okay. E bana, mwanenu nimechaguliwa kwenye tuzo za BFI hayo nchini Uganda. Unaweza kunipigia kura simple tu, ukiingia pale kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika dmateo_tz, pale kwenye bio kuna link, so click, utaona majina ambayo yako kwenye list ya hiyo category. Utaona jina langu la D Mateo Zion, click pale, njoo kishafanya vile.
Yeah.
Ameshavoti mapema kabisa, kwa hiyo usichelewe.
Mapema toka jana.
Mapema tu toka jana. Super mwanangu. Ndio sasa tunafungaje show mwanangu? Maana time pia imekata. Tunamalizaje kuambia ma audience ambao wanakusupport, fans wako wategemee kipi hivi karibuni baada ya My Dream?
Yeah, kwanza mimi ya wategemee mambo mengi makubwa. Ya kwanza pia vile vile nitangulize shukrani zangu za dhati kwao, hasa kwa mashabiki na wale watu wengine wanaonisupport.
Yeah. Okay.
Yeah.
Super.
Yeah. Ila na kama kuhitaji kwa kufuatilia zaidi na support zaidi kwenye social media, napatikana Facebook kwa jina la John Reggae, ya Instagram official John Reggae, YouTube unaandika John Reggae pale, ya una check ngoma pale, kuna baadhi ya video zipo pale na nyimbo nyingi sana ambazo sijaweza kufanyia video kutokana na hivyo nilivyosema nahitaji support.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yani John, John Reggae.
John Reggae.
Kote kwenye YouTube, Instagram
Yeah. Instagram unaanza na official pale. Official John Reggae.
official, eh? Super mwanangu, super kabisa.
Ya dini niko na kitu kimoja.
Yeah.
Ya kuna watu ambao labda wanahitaji kunipa support leo.
Yeah, super.
Nilikuwa nahitaji labda niwatajie namba ambazo wanaweza kunipata direct kabisa.
Yeah. Push nayo mwanangu.
Ya namba yangu ni 0686 78 54 36. So hiyo ukinipigia wakati wote utanipata direct kabisa na tunaweza tukakaa chini na tukafanya mazungumzo kwa ajili ya kuhitaji support yenu.
Anytime. Anytime.
Nahitaji sana support.
Super Joe, super imesikika na I'm sure pia fans ambao wanakusupport na mtu ambaye pia amekusikiliza sasa hivi atawishi pia kukutafuta muda sio mrefu. Mimi nikutakia kila la heri mwanangu, by the way.
Bwana, pamoja sana.
Yeah, tuko pamoja.
Pamoja sana.
Eh bana, ilikuwa ni poa sana leo Machi 18. Tukutane Jumamosi ijayo tena hapa hapa kwenye the same time, same frequency, bana, same radio station Huru FM. Me there, call me B Mateo Zion. Na kuacha na ngoma ya kwake Samuel R. Rasta.
You are everything to me.